Ilivyotangaza hivi karibuni, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Hatua iliyopo sasa inayoendelea ni uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Tunaomba sana wananchi wote washiriki vyema katika hatua hii muhimu ili kupata sifa za kupiga kura. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya nchi yetu, kwani ndiyo ngazi ya msingi katika mihimili ya uongozi wa serikali. Wapiga kura wote wanapatikana katika ngazi hii. Kutokana na umuhimu huo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linatoa wito kwa Waislamu wote nchini kushiriki kikamilifu kwa kuomba kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali au kushiriki na kutumia haki zao za msingi za kwenda kupiga kura tarehe itakapowadia. Ili kuweza kushiriki katika hatua hizi, ni lazima kwanza kuhakikisha unajiandikisha kuwa mpiga kura. Kwa yule ambaye anatarajia kugombea pamoja na kuwa na sifa hiyo, ni lazima awe pia mwanachama wa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu. Wito wetu kwa vyama vya siasa na wagombea kuepuka vitendo vya rushwa katika uchaguzi, kwani vinasababisha kutokuwepo kwa haki katika uchaguzi. Pia tunaendelea kuviasa vyombo vya mamlaka husika za usimamizi wa uchaguzi kutenda haki na uadilifu bila upendeleo wa aina yoyote. Ni matarajio yetu kwamba tutashiriki vyema katika kutekeleza haki yetu hii ya msingi ambayo ni kupokea madaraka ya kusimamia maendeleo yetu. Kitu kikubwa cha kuzingatia ni kuhakikisha kuwa uchaguzi huo utafanyika kwa haki na kufuata taratibu zote kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu ya Tanzania kwa muda mrefu imekuwa ikisifika kama kisiwa cha amani, lakini hivi karibuni kumetokea matukio kadhaa yanayopelekea ishara kubwa ya uvunjifu wa amani ikiwemo utekaji wa watu na kuuawa. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama lilivyotoa taarifa awali, tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wengine kulaani na kukemea vitendo kama hivi vya kinyama vinavyofanywa na baadhi ya watu. Hakika vitendo hivi havivumiliki katika jamii. Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi huru na kubaini wale wote waliojitokeza katika kufanya uhalifu huu na kwenda mbali zaidi kujua dhamira yao ni nini ili kutafuta ufumbuzi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tunawasihi wanaofanya uchunguzi huu kutofanya upendeleo au kumkandamiza yoyote, bali haki itendeke bila kujali itikadi za wanaotekeleza unyama huu katika jamii. Tunaomba pia wananchi wote kuwa mabalozi wazuri wa kulinda na kuitunza amani yetu na kutokukubali kutumika na yeyote kwa maslahi binafsi katika kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi viongozi wa dini tutakuwa mstari wa mbele kuendelea kupaza sauti zetu dhidi ya vitendo vya utekaji wa watu, mauaji, ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa watu na yote yanayoashiria ukiukwaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona juhudi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi hasa majumbani, kampeni ambayo ni muhimu sana katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Dhana nzima ya kampeni hii ni kutunza na kuhifadhi mazingira. Kwa kutambua umuhimu huo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea na kampeni yake maalum ya kuhamasisha upandaji wa miti iliyozinduliwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu kule mkoani Dodoma katika wilaya ya Kondoa, ambao siku hii ya leo ya Maulidi tumepanda miti ya matunda na kivuli takriban 25,000 katika mikoa ya Dodoma, Singida, Geita, Shinyanga, Tabora na Mwanza.